Ina maana babu, na wewe umekuja katika harusi ya baba yangu? Kumbe jambo lilokuwa unaliongea ulikuwa ulimaanishi. Inaonekana kama vile shangazi alisema ukweli kwamba wewe hujali kitu chochote, unachojali ni maslahi yako binafsi. Nilidhani na wewe unapiga vikali ndoa kati ya baba yangu na huyu mwanamke wake, lakini kumbe sivyo. Wewe unapenda pale ambapo unapata chochote ambacho kinakufaidisha wewe. Babu, kama ningejua kwamba ungehudhuria katika hii harusi, basi nisingekuita. Kulikuwa hakuna haja ya wewe kuja. Umekuja kufanya nini? Nashangaa sana. Yaani baada ya yale maneno yote ambayo tumezungumza mimi na wewe, lakini bado umeweza kufika hapa na kuja tena. Babu, sikuamini kama unaweza kufanya hivyo. Yaani umenifanya nikajisikia vibaya sana. Kumbe nilikuwa naongea na mtu ambaye ni msaliti. Nilikuwa sijajua.
Yaani nisije kwenye harusi ya Daudi, nitakuja kwenye harusi ya nani? Binti, sikiliza nikwambie. Daudi anaweza akawa ni baba yako, lakini mimi huyu Daudi ni mtoto wangu. Mimi ni baba yake mdogo. Sasa baba mdogo asipoonekana katika hiyo harusi, unafikiri wazazi wa yule mwanamke watasemaje? Hii familia haina upendo, haijashikamana. Ha? Sikiliza nikwambie wewe Paula, hizo chuki ulizokuwa nazo mimi haziwezi kuniachisha mimi nikaweza kula ubwabwa vizuri. Daudi ni mtu mwenye pesa bwana, sherehe yake itakuwa ni kubwa ya kifahari ambayo tutakula na kushiba. Itakuwa ni sherehe ya funga mwaka. Mambo ya hasira weka kwenye mfuko kwanza, tutakuja kuendelea nayo baada ya kushiba. Huwezi kuwa na njaa tumboni alafu ukawa unagombana au una chochote cha kunipatia ili niendeleze hasira ha? Hasira na njaa huwa haviendani hata mara moja. Bosi anuniwi, sehemu mwingine na
Hata mimi naona kwamba hasira na njaa kweli havinuniwi. Naona kila mtu ninayemuita hapa hana msaada na mimi. Kila mtu anafikiria mambo yake na anafikiria maslahi yake binafsi, lakini mimi ndo ambaye ninateseka. Nataka nimwokoe baba yangu katika changamoto ambayo atakuja kujitafutia, kwa sababu wakati ule baba yangu akiwa anafikiria kwamba atakaa na yule mwanamke, muda utafika yule mwanamke atakimbia, atakaa mbali na baba yangu, na hapo ndipo uchizi utakavyompata. Atachanganyikiwa, na nani atakayemsaidia? Sioni hata mmoja wa kuweza kumsaidia baba yangu. Kiukweli naona tu ni watu ambao wamejawa tamaa na wanaangalia maslahi yao binafsi bila kuangalia maslahi ya mtu mwingine. Kwa hiyo nimeshaelewa nimesimama katika upande gani. Sitouliza tena wala sitokuhitaji tena katika mipango yangu nitakayopanga. Unaweza kuenjoy, kufurahia na kushangilia, manake.
nadhani hujamjua baba yako vizuri. Hivi wewe kweli ni mtoto wa Daudi? Ni mtoto wa Daudi ama inawezekana mama yako tu alijibebesha mimba huko na mwanaume mwingine, alafu akaja huku akaanza kusema yeye amezaa na Daudi kwa sababu Daudi anazo pesa, alafu ukajidai na wewe ni mtoto wa Daudi. Tuna uhakika gani? Tuna uhakika gani? Tuna vithibitisho gani kwamba wewe unaweza ukawa mtoto wa Daudi? Kuna picha yoyote ambayo ilionekana mama yako na Daudi wamepiga wakati ukiwa mimba yako? Ama una kithibitisho gani ambacho kitatuthibitishia kwamba wewe ni mtoto kweli wa Daudi? Ama unataka nikachokonoe mambo Daudi akupeleke ukapime nini kile kithibitisho cha kuthibitisha kwamba wewe ni mtoto wa Daudi? Sikiliza nikwambie, ni bora ukasherekea kwa furaha na amani, kwa sababu huyu Daudi ninayemjua ni kichwa kibovu, hana mtu yoyote ambaye anaweza kumsikiliza. Yaani anaweza akakukanyaga, akakufinda, akakutupia huku, hata mtu asije akakuona ni wapi ulipo. Oh, nataka kujua ni lini natoka huku ndani, kwa sababu huku ndani mimi kumeshanichosha kabisa, na ninavyojua huko nje vitu vinavyoendelea, vitu vyangu haviko sehemu ambayo ni salama. Sasa mwanasheria, ni kitu gani hicho unachochunguza mpaka sasa hivi? Umefikia uchunguzi wa kiasi gani? Kwa sababu kama unashindwa kunisaidia mimi katika sheria, umeniweka hapa kwa sababu gani? Nimekaa tu kama mzoba, kama kitu ambacho kisichoeleweka, sijui hata siku, sijui masaa na sijui ni lini natoka hapa. Halafu mwanasheria unaniambia yani unafanya kazi kwa bidii. Kazi gani ambayo nisiyoiona? Unakula tu pesa yangu, unamaliza pesa ya Daudi, pesa ambayo ningekuwa nimefanya nayo vitu vingi sana. Unajua nimesha kulipa shilingi ngapi? Hujaniletea matokeo yoyote ya kazi, na pesa umeshamung'unya na umekula umemaliza. Eti halafu unataka kuniletea ujinga wa hapa na pale. Unafikiri pesa ya Daudi inalika tu inalika tu kiasarasara? Hakuna mtu anaweza kunifanyia mchezo wowote mimi, hata mmoja.
Mzee wangu, nadhani hujaujua ugumu wa kazi. Huu ugumu umeusababisha wewe, kwa sababu mimi najaribu kutatua tatizo ambalo wewe ndio ambao umeliweka. Mimi sikujua kama wewe ni muuza madawa ya kulevya, huku niambia ukweli. Hapa sasa hivi nadili na kesi tofauti tofauti, natafuta namna gani ya kuchanganua hizi kesi. Unajua ni mawakili wangapi wanatakiwa waisimamie kesi yako? Hivi unajua mzee wangu huko kwenye athari kiasi gani? Labda haujui, lakini nikwambie tu mzee wangu, kama ningekuwa ni wewe ningesali ili huruma iweze kuingia mawakili watakao kuwepo, lakini sioni hata mmoja akiweza kukuhurumia. Na mimi mwenyewe nimechoka kuweza kufuatilia hii kesi. Kama unaweza wewe kuwa wakili na ukafanya yale yote ambayo unafikiri kwamba unaweza kufanya na kujitoa huku ndani, unaweza kufanya. Pesa unayo, mpaka umeweza kusafirisha watoto na kwenda kuwauza nje ya nchi, eh? Hiyo wewe haikuhusu. Hakuna kitu chochote kinachokuhusu hapa. Mimi ninachotaka kifanyike sasa hivi ni kunitoa huku ndani, hata kwa msamaha, niweze kwenda kuweka mambo yangu vizuri. Hizo kazi hazikuhusu. Pesa niliyokulipa sio ya kunichunguza mimi. Nimekwambia ni pesa ya kuweza kunitetea niweze kutoka hapa. Unajua nimekaa nikafikiria, mnasomaga vitu gani wakati wenzenu wanasoma madaftari kwa kuangalia mbele, nyinyi mnageuza ule upande wa nyuma wa madaftari, alafu mnakuja kujidai kama ni mawakili. Wakili gani uweze hata kutetea kesi ndogo kama hiyo? Sasa kuna haja gani ya kukulipa wewe? Eti ulisoma chini ya mti, ulisoma kwenye kitu gani? Maanake hiyo akili yako inaelekea kama vile imeganda sehemu moja. Ningekuwa najua namna ya kujitetea, unafikiri ningekuita wewe ukaja ukanitetea? Na ulikuja mwenyewe kifua mbele, unajitutumua kama vile ni mtu ambaye ataweza hii kesi. Kumbe huna kitu chochote unachokiweza, ni kula tu. Nadhani katika hii kesi wewe unaweza kujitetea vizuri. Kama unaweza kuongea maneno yote hayo na kunitusi vile ambavyo unataka, ina maana hutaki niwe katika hii kesi yako. Sasa mimi naomba kuanzia sasa hivi uanze kutafuta mwanasheria mwingine. Pesa ulionipa, nimefanya uchunguzi na kuonekana kwamba huna uwezo wowote wa kutoka huku ndani. Na nakwambia mzee wangu, nisikilize kwa makini. Ukitoka huku ndani, labda Robinson si kusomea wanasheria ama uwakili. Kesi ulizokuwa nazo ni kesi za jinai, sio za kutoka leo wala kesho. Kesi unazodili nazo ni kesi ngumu ngumu. Utakaa sana huku, na labda usubiri tu kudra za Mwenyezi Mungu ziweze kushuka, ziweze kukutoa. Watu tunapojaribu kuweza kuifanya kesi yako kwenda nayo taratibu, unakuwa unajaribu kututukana, na ndio maana umekuwa unabadilisha wanasheria kila wakati. Mzee, wewe si ndo jeusi, wewe si jeuri. Tumia pesa yako uweze kutetea. Mimi
Nataka kujua hii mimba ulinibebesha ili nilee peke yangu, ili wewe ustarehe na yule mwanamke wako mwenye kichwa utasema bogalishe. Ndivyo ulivyotaka? Sina uwezo wa kulea hii mimba peke yangu. Nadhani tuliipata tukiwa wote, sikujiwekea mbegu nikajibebesha mimba. Wewe Ukago, usitaki kunichezea. Ulitaka mtoto eh? Si ulitaka mtoto na ulikuwa unajilizaliza kwamba wewe ni baba bora, hupewi nafasi. Sasa nimekupatia nafasi. Nataka matunzo ya mtoto. Nataka huwa unaleta vitu vya nutrition pale nyumbani niweze kula. Unaniona namna gani nilivyochoka? Sio mimba yangu, ni mimba yako. Eh? Unanisikia vizuri wewe bwana Kipara? Nadhani hutotaka kibaya kimfanyikie huyu mtoto. Nilimwacha kwa sababu nilijua kwamba una uwezo wa kumlea, lakini naona wewe ni mpumbavu tu kama wanaume wengine wanaotelekeza watoto zao. Unanisikia wewe au unanitolea tu macho?
Mara ya mwisho tulivyoongea, si ulisema unaenda kutoa? Nilijua tayari ulishatoa. Ulisema kwamba hutaki kitu chochote kinachohusiana na Ukago. Ukago nikaamua kukaa pembeni. Leo unakuja unaniambia kwamba mimi ningeota kwamba wewe sasa ile mimba hukuitoa tena, nianze kuota na kuanza kukufata. Cindy, mimi ni mtu mzima. Nikishakataliwa huwa sisubiri mahali mara mbili mara tatu, ninaondoka. Sasa nadhani umenielewa vizuri. Cindy, kama unataka mimi na wewe tuweze kuongea lugha nzuri, kumlea huyo mtoto sijakataa, na kulea hiyo ujauzito sijakataa, nitalea. Lakini sasa hivi unatakiwa ujue kwamba niko na mpenzi mwingine, Ruki, na nampenda sana Ruki kwa sababu kwa hii hali yangu ya maisha ameweza kutambua kwamba Ukago ni mwanaume kati ya wale wanaume wote, na ninajali. Inabidi nizungumze na mpenzi wangu.
Hivi wewe unaongea vitu gani wewe? Kichwa bwapwa. Unaongea kitu gani? Na mdomo wako kama kwapa lililojaa nywele nyingi. Una akili timamu wewe? Huu mtoto nilibebeshwa na Ruki. Hanihusu hapa huyo kinyago mwenzio. Anayenihusu ni wewe. Nataka uniambie, utatoa matunzo ya mtoto ama utotoa? Wakati una hema juu juu na kuweza kunibebesha mimba, ulikuwa una furaha sana. Na furaha hiyo hiyo itumike kuweza kumlea mtoto. Matumizi yangu hayatopita kwa yule kinyago. Utaniletea nyumbani kwetu mwenyewe. Unapajua. Umesikia? Huyu mtoto atakutoa jipu la kwapa. Na hicho kidevu atakinyoa ndevu kwa lazima. Mjinga mkubwa, mpuuzi, mwanaume mmoja, una akili wewe. Taka kuniletea upumbavu wakati umenibebesha mimba hii? Ulitegemea nitalea mwenyewe? Ngoja uone, jua litakuwakia.
Kama huwezi kuongea bila kunitusi mimi pamoja na mpenzi wangu, naomba uondoke, kwa sababu hapa sio nyumbani kwako. Hapa sio kwa kupiga kelele kama mbweha. Hapa sio sehemu ya kuja kukaa na kuanza kuniambia maneno unayotaka, na sio kwa sababu mimi na nyamaza ukaona sasa Okago ni mjinga. Naweza pia nikaachana na huyo mtoto ukalea. Sikiliza nikwambie, Cindy, ulinitibua mwenyewe, umeshaniita majina yote. Ni kweli sina pesa, lakini mimi ni mwanaume na unatakiwa uelewe hilo. Nina maamuzi binafsi, sio kwamba mimi nilikataa au nilikukataa. Wewe ndo ambaye ulinikataa kwa sababu ulikuwa unakimbilia mwanaume ni tajiri, mwanaume mwenye mapesa. Ulikuwa unaona sasa unaanza kuchezea pesa, ukaanza kumuona huyo Okago ni kitu gani. Sasa hivi umerudi, unaanza kunipigia kelele kama mbweha. Tafadhali nakuomba uondoke. Kama ni matumizi nimesikia, najua kwamba una shida.
Ndo nimeshasema. Kwani utanifanya nini? Utanifanya nini we mwanaume? Usiniletee uchizi hapa. Para lile utasema chapati ambayo haijapakwa mafuta bana. Happy, hebu hicho kinachokusumbua hebu kiondoe. Kwa sababu nikwambie tu, wewe sio mwathirika wa ukimwi. Siamini, siamini. Nifungue, nifungue niweze kusherekea daktari. Mimi sio mwathirika wa ukimwi. Nilijua kwamba mimi ni mwathirika na ninaweza kufa wakati wowote. Nini kimetokea daktari? Nini kimetokea? Mungu ni mkubwa. Ashukuriwe Mungu jamani, Bwana wa mabwana, mfalme wa mifalme, Mungu aliyeketi mahali pa juu sana palipoinuka, kwa kuweza kunisaidia mimi Epi. Mimi ni mzima. Nitakufungua, hakuna tatizo. Lakini nataka uelewe kwamba, unanisikia vizuri, ni kwamba kutokuwa na virusi vya ukimwi haimaanishi kwamba huwezi kupata virusi vya ukimwi. Unaweza. Happy, unachotakiwa kujua ni kujilinda. Hebu angalia namna ulivyochanganyikiwa. Hebu angalia namna ambavyo ulivyopoteza akili yako kwa kuambiwa tu kwamba wewe ni mwathirika wa ukimwi. Happy, ukimwi upo na unaua usipojilinda. Nikwambie tu kitu kimoja Happy. Katika haya maisha kila mtu ana changamoto zake na anapitia changamoto. Najua unachokiamini wewe ni kwamba unaweza ukatajirika kupitia wanaume. Hapana, hakuna utajiri ambao unaweza kutokea kutoka kwa mwanaume. Happy, tafuta kitu cha kufanya. Wacha kudanga, wacha kujiuza. Sikatai hayo unayoyasema. Kiukweli kwa sasa nimefikiria sana. Kidogo ningejiua. Nilitaka nijiue. Nilitaka nikatishe uhai wangu. Nilijua tayari maisha yangu yameishia hapo. Niliona aibu, nitamwambiaje mwanangu kwamba nimepata ukimwi kutoka kwa mzee mmoja. Sikiliza nikwambie, Nesi. Kiukweli nimemkosea sana binti yangu. Amekuwa akinihusia sana na kila wakati amekuwa akizungumza na mimi na kunitamkia mambo ambayo kama mama ningempa sikio la kusikiliza, leo tusingekuwa tumekaa hapa na kufungwa namna hii. Ilibaki kidogo tu nipelekwe katika hospitali ya vichaa, wakati mimi sio kichaa. Kiukweli nimejisikia vibaya sana, na nakuahidi nitajilinda, nitahakikisha najilinda na kuwa mtu mwema kabisa. Good. Utakuwa umefanya ni busara kubwa sana. Kumbuka hata una rafiki mzuri, Warda.
Na yule mama aliyekuleta alikuwa anaitwa Mimo, ambaye alienda kuzungumza na Yasinta. Yasinta ndipo akanitafuta mimi na kuweza kuzungumza na mimi. Kiukweli umebarikiwa marafiki, kwa sababu walisimama na wewe katika kipindi kigumu. Ingekuwa ni mtu mwingine angesema tu upelekwe katika sehemu ya vichaa na wakakuache huko. Lakini Warda alikuwa anakuja kila wakati hapa akilalama na kulalamika kwamba msimpeleke hospitali ya vichaa kwa sababu mkimpeleka kule mtaenda kumharibu kabisa. Japo tulianza kumsikiliza, lakini baadaye ilifikia tulikata tamaa. Ndipo alipokuja huyo binti anaitwa Hamida hapa na kusema kwamba yeye alikwambia, ndipo tukajua tatizo limeanzia wapi. Hepi, tafadhali jilinde. I hope hii haitokuja kujirudia tena. Mjali mwanao kama anavyokujali.
Nakuahidi daktari, na nakushukuru sana kwa kuweza kunipatia huduma nzuri. Nitafurahi pia nikionana na huyo Yasinta nikaweza kumshukuru, kwa sababu kwa kweli nilipoteza tumaini. Sikuliona tumaini, nilichokuwa nakiona ni kifo changu tu. Sikujua kumbe kuja hospitali na kupima ilikuwa ina umuhimu sana. Kiukweli najisikia vibaya na nitakuwa tena mwalimu kwa watu wengine. Naona hata mimi hii biashara ya kujiuza ifike mwisho na niachane nayo. Ah, daktari, pole kwa kuwapitisha katika changamoto. Naomba unifungue